Hivyo Jeftha, kuna uwezo hata kama ulitupwa, kuna kitu ambao ninasema kwamba kudharau, kudharau. Hata mahali imetoka nimesema kwamba shida hili ambayo iko mingi ni kudharau. Biblia inasema kwamba, hebu angalia kwa 18, Zaburi 18, 118 mstari wa 20, ni 20. Hebu inasema nini? Inaongea juu ya jiwe iliyokataliwa ndio ilifanyika kuwa kuu la pembeni. Hebu angalia hapo ni wapi? Zaburi 118. Umeshindwa? 118. Kuna mtu ako hapo? Unajua saa si nimeambia kwamba ni 22. Ehe. Au umeweka? Okay, sawa. Ati jiwe iliyokataliwa na waashi imekuwa kuu la pembeni. Kwa hivyo siri ni kukosa kudharau. Maana unakuta kwamba wale ambao walidharau Jeftha, wale ambao walidharau nani? Yusufu, wao ndio wali. Na Mungu anasema kwamba, sikia bila ambao inasema kwamba alichukia. Si kama umepata hiyo maandiko. Anasema kwamba alichukia nani? Esau akiwa tumboni. Alichukia Esau akiwa tumboni, akampenda Yakobo. Okay. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu ambao Mungu anawapenda. Kwa hiyo lazima unyenyekee chini yao. Kuna watu ambao hata ukifanya nini hauwezi kuwa juu yao, maana Mungu ameweka hivyo. Kwa hivyo unakuta hata ukimtupa Mungu anahakikisha kwamba vita itakuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kabla vita ikue, nyenyekea, umwambia kwamba basi nimejua kwamba ilikuwa ya kwamba wewe ndio jiwe la pembeni. Uanze msingi na wewe wale wengine wakuwa juu yake. Yaani siwe ya msingi. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa biashara atatangulia akuandike na ukubali uandikwe. Kama hautakubali kuandikwa, nakwambia kwamba utasumbuka. Kwa nini? Maana imeandikwa. Nimeharibu ujumbe. Pole. Lakini hujua hivyo, hujua kwamba Mungu anafanya hivyo, anasema kwamba jiwe la pembeni ni Jeftha, unamkataa, lakini lazima vita itakuwa ili muendee nani? Jeftha. Pigia Yesu Kristo makofi, maana wewe utatafutwa. Ninasema kwamba wewe utatafutwa umalize vita, pasipokuwa wewe vita haitamalizika. Kwako ni kusema kwamba basi vita ishe na itaisha.
Wewe unakuta kwamba kazi yako wakati ambao utakuja unasema kwamba vita ishe kwako, na itaisha. Kwa nini? Maana tayari umekubali. Kwa hiyo unakuta kwamba wale ambao ulimtupa pasema kuwa wasema kwamba Jefta akuje amaliza vita, vita mtakaa naye. Vita haimalizi na watu wote. Vita haimalizi na watu wote, inamaliza na Jefta. Na wewe ni Jefta wa leo, wewe ni Jefta wa leo, wewe ni Jefta wa leo. Ninaachilia neema ukakuwa Jefta wa leo katika tumukuzo, ukatabuza wengi, ukatabuza wenyewe wengi, ili uweze kumaliza vita. Vita haimalizwi na wote. Vita haimalizwi na wote. Neno moja tu. Angalia, Yesu anaamuka. Yesu anaamuka. Watume wote wakasema kwamba tunaangamia, lakini Yesu Kristo anaamuka, anasema kwamba kwani mmekuwa woga kiasi gani? Tunakaa nanyi mpaka lini? Mko woga. Anasema kwamba na upepo unyamaze, na mbali kanyamaza. Kwa hiyo si wote wakunyamasisha upepo. Yani maisha yako inaweza kuwa kwamba imekuwa kwamba ni kombo, maana hautaki Jefta kwa maisha yako. Maisha yako imekuwa ya kwamba ni nini? Imekuzunguka tu, kuzunguka tu, maana umekatana na Jefta, kubaliana na Jefta, vita yako ishe. Unaona aje? Wewe unaona aje? Kubaliana na Jefta, maisha yako vita iondoke. Si wote ambao kumaliza nini? Kumaliza vita. Si wote wa kumaliza vita. Hata unakuta kwamba hata wale ambao wametoka kanisa, si wote ambao unaenda unazunguka, unazunguka, unakuja. Maana si wote wametuma kwa maisha yako. Ni mimi nimetuma kwa maisha yako. Wacha nikwambie, mimi ndio nimetuma kwa maisha yako ili nikaweze kumaliza vita, lakini wewe unakatana. Wewe ulio nyumbani, ni mimi nimetuma kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wakati ambao utakubaliana na mimi na vita yako inaisha. Simamani, simameni. Yes. Yeah. Kubali neno moja tu. Nani? Neno moja tu kumaliza vita. Neno moja tu kumaliza vita. Kumali ambao nimetoka, nimewacha na swali. Nikuacha na hiyo swali. Nimeuliza Mungu wakati ambao alikuwa anatengeneza, aliambia Noa atengeneza safina. Alikuwa anatengenezea wanyama, lakini ni familia moja tu iliingia kwa safina. Nikamwambia kwamba hiyo jiulizeni, kwa nini, kwa nini, kwa nini nauliza? Nimewaacha wakiwa, lakini kwa sababu nyinyi ni wana. Wacha nikwambie, maana wao nimewaacha wakiwa ani, lakini nyinyi kwa sababu ni wana. Wacha nikwambie. Kwa nini hawakuingia? Maana wengi hawakukubaliana na nini? Na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilikuwa ya kwamba ingia katika safina ujiokoe. Watu wengi wakasema kwamba milima hii tutapanda kwa miti. Aha, na Mungu akasema kwamba Hiyo injili ilipatikana nje na wanyama. Wanyama wale ambao waliko nje ndio walisikia injili. Kwa hiyo kuna watu ambao wako nje wanabarikiwa. Unasikia? Kuna watu ambao wako nje wanabarikiwa. Una mtu mmoja akiwa kanisani anaachwa hivyo. Kwa nini? Maana amekubaliana na neno ya kwamba hii ni yangu. Anabarikiwa. Na ndio Mungu anasema kwamba sikuwa na haikuwa tengenezwa kwa sababu ya nini? Kwa hiyo ni wale ambao wa nje ndio inaitwa wanyama. Wale ambao wa nje, wale ambao si wa nyumba ndio wanaitwa wanyama. Maana wanakubali, wanakatana na neno wakati wote. Kumbe imeingia kanisani. Unyama wakabadilishana, wakasema kwamba sisi tutaingia. Wale ambao ni wa nyumba wakaachwa nje. Wanasema kwamba tutapanda mti. Si Bwana mbali sana. Ninasema kwamba nyinyi ni wana. Kwa hiyo unastahili wewe uingie kwa Sabina. Ukubaliane. Nimesema kwamba ukubaliane na chapter, vita yako ishe. Kubaliana siku ya leo na chapter, vita yako ishe. Ati Mungu akisema kwamba ninafanya, nitafanya, ana ukubali kwamba atafanya. Akikwambia kwamba nitakubariki, hivyo ndivyo Mungu atakubariki. Akikwambia kwamba wacha uovu, hivyo ndivyo Mungu anasema acha uovu, uone akikubariki. Mimi nimesema hivyo. Si Bwana abariki sana. Kuna neno ambayo nikitaka tukaweza kutangulia ibada ya asubuhi ya leo. Iko katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 3 mstari wa 3 na 4. Nipate mtu mmoja kuweza kutusomea. Hebu soma, chukua mic. Amosi 3 mstari wa 3 na wa 4. Kama kuna mtu ambaye amepata haraka, anaweza kunisomea.
Okay. Inasoma hivi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli.
No.
Yes.
Amosi. Hiyo ni Kutoka. Amosi. Amosi. Ama Amos.
3:4.
3 mstari wa 3. Inasema kwamba je,
Okay.
wawili waweza kusafiri pamoja pasipokuwa kufanya maagano pamoja? Umeona hapo?
Inasoma, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba ataguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu.
Okay. Nasaka chini sasa.
Thank you.
Nilikuwa nataka okay. Je, wawili wanaweza kusafiri pamoja bila kufanya mpango wa kupatana mwanzo? Nasema hivyo kwa yangu. Okay, hapo chini nasema kwamba je, simba ananguruma, anaweza nguruma pangoni Kama hajapata mawindo. Okay. Hii ni neno la Mungu. Aha. Kiswahili, Kisungu ama Kiingereza inasema kwamba do two walk together unless they have agreed to do so. Okay. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna wakati ambao tunatembea tukiwa, unakuta kwamba kila mmoja anaangalia upande ule mwingine anaangalia upande ule mwingine. Na Biblia inasema kwamba ati agano la Mungu halivunjiki milele. Kwa hivyo vile ambao imewekwa ya kwamba hiyo ni neno ya kwamba ati wawili waweze kutembea pamoja bila kupatana. Tunaweza kuambia kwamba, naweza kuambia baba okay, ama Kalibis, mwambia kwamba kesho saa 4 tupatane Kikuyu, kila mmoja kikua kwake, na nimwambia kwamba tunapatana kwa saa ya Kikuyu. Okay, hivyo unakuta kwamba hiyo masaa tunapatana hiyo kesho. Kwa hivyo akilala analala akiwa anajua kwamba kuna mahali ambao tumeangana, kuna watu ambao tunapatana na wao. Okay, hivyo ndivyo basi inamaanisha kwamba hauwezi kutembea kutoka kwa nyumba ukiwa haunjaambia mwingine ya kwamba tunapatana. Kwa hiyo unakuta kwamba ukipatana na jirani hautaingia kwa mpango ambao ya mwingine. Hivyo ndio unakuta kwamba kuna wengi ambao wameingia kwa mpango wa wengine, maana hakuna kitu ambao yani unakuta kwamba kazi yao ni kuzunguka tu, na kazi yako ya shetani ni nini? Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni kuzunguka mbele. Kwa hiyo utakuwa ya kwamba umeingizwa kwa mpango wa shetani. Kwa hiyo unakuta kwamba basi naye Mungu ni mpango. Mungu ni mpango, anakuambia kwamba tupatane. Kwa hiyo unakuta akikwambia kwamba tupatane ni kanisani. Kwa hiyo unakuta kwamba akikwambia kwamba kanisani, hapo ni hivyo. Lakini unakuta kwamba kwako ukuwa kwa njia unapatiwa, unaweza pigia simu uambia kwamba ebu ninataka tuingie tuende hospitali. Wengine unasema kwamba hospitali, hayo unasema kwamba kweli hiyo ni huduma. Ni nani amekwa mulikuwa mpatana na nani? Then unageuziwa njiani. Ama ninaongea kitu ambao kwangu niko kwangu tu. Then unakuta kwamba unageuziwa njiani. Kuna wengi ambao wamegeuziwa njiani ya kwamba bila ambao ulikuwa na panga, hata wengine unakuta kwamba walikuwa wamepanga kwenda mbinguni, lakini sasa imefika wakati yani inaitwa kuabort the mission. Wameabort the mission. Kwa nini? Na Mungu alikuwa anakungojea. Mungu alikuwa anakungojea. Na Biblia inasema kwamba basi wale ambao wako pande ya Mungu, yeye mwenyewe anasema kwamba wale ambao anasema kwamba basi kama uko pande yangu atakuwekea ulinzi. Biblia inasema kwamba alali wala hasinzii akilinda Israeli. Kwa hiyo wale ambao wako ndani ya Kristo, kwa hiyo wale ambao wamepanga kwenda mbinguni, basi Mungu anawekea ulinzi. Kwa hiyo ni neno ya nini? Neno ya maombi. Si wewe unajua kwamba mahali umekosa kupatana, wewe umeanza kuzunguka na wewe haukuwa wa kuzunguka.
Mungu alikwambia wakati ambao uliwekwa ukasema kwamba Bwana, nakuja kwako, niandike jina langu kwa kitabu cha uzima, punda jina langu kwa kitabu cha mauti, basi unipokee. Hapo ndio nasema ukinipokea na mimi nitapokelewa. Okay. Kwa hiyo ni wewe Mungu akapatana na wewe mwanzo na akasema kwamba basi umeitwa kwa jina langu na mimi nitakuwekea ulinzi. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba basi agano la Mungu haivunjiki. Kwa hiyo wewe ulianza kuzunguka, yeye anakuwa akiwa anakungojea. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio unauliza, umeniacha umeenda wapi? Unataka tutembee na wewe ukiwa umeanza kuzunguka. Swali ni hiyo. Yaani anakugojea, unakuta kwamba kuna mtu ambao unakuta ninaweza kuwa kwamba naambia nani? Naitwa Babaloni na John. Okay. Wanatembea pamoja. Unakuta kwa kila mmoja anasema kwamba hii naonanga kwa kitembea pamoja. Lakini unakuta ukianza kuona kwamba mmoja ameenda mbele, mwingine amerudi nyuma. Hata akiongea unakuta kwamba asikii. Wewe umesikia? Na tunaenda tu. Na mlikuwa pamoja lakini amerudi nyuma. Inamaanisha kwamba kuna shida. Kuna maana kwa hata kanisani kuna shida. Kuna shida. Wewe umerudi nyuma lakini wale wengine wanatembea. Umerudi nyuma kwa nini? Hapo chini nasema kwamba mstari wa pili, wa tatu, wa nne inasema kwamba je, mwana simba anaweza kubukuruka mbangoni bila mawindo? Inamaanisha kwamba ameshapata. Kwa hiyo wakati ambao umeenda nyuma, basi utakamatwa peke yako. Kuna watu ambao umekamatwa. Mwana simba ameanza kupiga nduru, anasema kwamba nimeshapata. Ameanza kuita nini? Ameanza kuita watoto, wamekuja, nimepata. Au we si wacha niweke kuku. Kuku iko na watoto na ni nane. Wakati ambao kuku ikipata kale kachakula, unasema inaita watoto, watoto wote wanakuja mbio, maana tayari wameitiwa nini? Wameitiwa chakula. Wameitiwa chakula na nini? Na kuku mwenye kupata watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba lakini kama hajapata chakula haitani. Lakini wakati ambao anataka anaitana na hataki kujua ni wangapi, lakini atawaachilia. Hata kama ni kamoja, lakini ataachilia wote, na pengine ni nane. Hebu angalia, piga hesabu. Kwa hiyo unakuta kwamba mwana simba analia kwa pangoni, maana ameshapata. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe umerudi nyuma, umeshapatikana. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe ndio unaendelea na kukuliwa. Basi unakuta kwamba enda pamoja na wale wengine. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa kwamba mkiwa pamoja, mwana simba atapata mawindo. Mwana simba atapata mawindo. Hata kama unakuta mkiwa hata Mwana simba akiwa ameona kale kadogo, yani mwana, ile cub ama mwana kondoo mdogo huyu anaanza kupigania, hata kama anaona kwamba atakuliwa, lakini atapigana mpaka aona kwamba itaanjwa hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo iko. Tuone kwamba kuna mada ambayo tumeachilia na unakuta kwamba inahitajika tujiwekee ulinzi, kwa sababu ukiacha nyuma ujue kwamba atakuliwa. Okay, kuna shida. Na hapo ndio ninasema kwamba kuna shida, maana mmoja amerudi nyuma, ndio hapo utasikia ndulu, utasikia ndulu. Ndulu inatoka wapi? Ndulu inatoka wapi? Lakini kama mlikuwa pamoja, inakuwa kwamba tuko na uzito wa kupigana vita. Lakini ukitoka nje, ukiachwa nje, nakwambia kwamba lazima ndulu itakuwa. Kwa hivyo sasa situsimame, tuone kwamba mahali ambao tubunike mahali ambao ndulu inaweza kutolea, na unakuta kuwa hapo tunasema kwamba Biblia inasema kwamba Mungu yani anasema kwamba alali bila kupanulia, yani bila akiwa analinda Israeli. Hiyo ni neno lake. Kwa hivyo wakati ambao tutaondoka tutakuliwa na mwana simba, lakini hatutakuliwa. Nasema kwamba hatutakuliwa. Tunasema kwamba hakuna mtu ambao atakuliwa. Kila ambao kiko tunaona kwamba Mungu akifanya kazi ya ajabu ya kutuwekea ulinzi. Maana wakati ambao unakuta kwamba wakati ambao neno hii nikipatiwa asubuhi, nimepatiwa asubuhi, nimeona nimechukuliwa, nimeona nikashukuliwa, nikaambiwa kwamba nikasikia sauti kaniambia kwamba ninakuondoa kwa uovu. Nikaambia Mungu, kwa sababu nimejua kwamba mkono ule ambao umenikamata ni wa Mungu. Ninasikia kwamba ninaenda. Okay, nikamwambia Bwana, sijamaliza kazi yangu. Kuna watu ambao wanahitajika kuhubiriwa. Nimesema hivyo. Mkono ukanirudisha tena. Basi nikaona Mungu tunatembea naye na tukatembea kwa muda. Nikaambiwa, akaniambia kwamba, akanishika mkono na nikamwangalia. Kwa hivyo nikaambiwa hivi, mimi ninakataa kutembea na uovu. Sikia, nikaambiwa kwamba waambie basi, maana wewe umekataa nikuchukue. Waambie ya kwamba mimi nimekataa maovu, na wote wale ambao watakuwa na maovu nitawaangamiza. Na kapotea. Nimeambiwa hivyo asubuhi. Kwa hiyo unakuta kwamba, na ndio nikaambiwa kwamba hatuwezi kutembea pamoja na uovu. Kuna mtu anaelewa vile nasema?
Hivyo ndivyo Mungu ameniambia. Kwa hiyo unakuta kwamba ili tusiangamie tunastahili kuwa kitu kimoja, tujue kwamba Mungu ako na haja nasi ili akaweza kutulinda. Na ndio anasema kwamba agano langu ni kuwalinda. Anasema kwamba agano langu ni kuwalinda. Na ndio hapo anasema nini? Anasema nini? Akaambia Petro, kama uninipenda lisha kondoo wangu. Aha, akamuuliza tena, akamwambia kama unanipenda chunga kondoo wangu. Vitu mbili: kulisha, kuchunga. Kwa hiyo inahitajika uchunge, wasikuliwe. John, wacha kuachilia. Tumepatiwa kazi ya kulinda, na ninasema kwamba tunalinda. Tuombe, si tupeleke mbinguni, na sitaruhusu shetani abuta hata moja. Kwa hivyo pasipokuwa kushikilia Musa mikono, vita utakaa naye kuzunguka vita tu. Kwa hivyo vita ikikuwa hakuna kuendelea, kwa sababu hasara itaingia, kwa sababu pesa, kila kitu yote itakuwa na itavuta kwenda kumaliza vita. Unaanza kununua hata malizazi ambao haikuwa ya hiyo kazi. Unaanza kutafuta hata vitu ingine ambayo haikuwa ya kutafutwa. Kwa sababu ya nini? Kukosa kusimama na nini? Akumalizia vita. Kazi ili yani unakuta kwamba hiyo ndio ile ambayo hesabu ile ambayo upika hesabu. Okay, tumesoma, tumeenda university, tumeenda tukawekewa hiyo, lakini unakuta kwamba bila ambayo inatendeka, lazima mmoja asimame ndio vita hivi iishe. Si na ndio Biblia inasema kwamba si kwa nguvu, si kwa mangali ya vita, ni kwa mbali, ni kwa uwezo wa Roho. Kwa hivyo pasipo kuwa huyo Roho aseme ni nani ambao anastahili kwenda vitani, asimame tu ainue mikono, tutakaa katika hali ya kusema kwamba vita hatumalizi, hatuwezi maliza, lakini inamalizwa wakati ambao Mungu ataingilia. Anasema kwamba huyu ndio alikuwa wapita, lakini mkamutupa. Kwa hivyo mtamwendea akuja amalize vita. Unaona aje? Si wote wa kupigana vita. Daudi alikuweko wakati ambao Daudi ilikuwa vita ilikuwa malizika, na akiwa wakati huo alikuwa mtoto na hakuwa anajua, na akakuja akaua na akarudi akaua wapi, na watu wakamtolemulia hapo ati kuna nini? Kuna Daudi. Na akarudi, hakuingia kwa ufalme wakati huo. Sikia, hakuingia kwa ufalme wakati huo, lakini wote walisema kwamba haja mfalme na jeshi yote imeshindwa, lakini mtoto ametoka wapi? Kulisha kondoo, ameua nini? Goliathi.
Ameondoa aibu Israeli. Kwa hivyo nimesema kwamba kuna wale ambao Mungu ameweka wa kumaliza vita. Jeptha ni mmoja wa kumaliza vita. Kwa hivyo kaa chini ya Jeptha nawe vita yako. Unajua saa nimepata kidogo, lakini ninasikia imeniamsha. Thank you. Thank you. Ninasikia kama imeniamsha. Kwa sababu saa mali nilikuwa nimeenda taratibu kwa sababu ni wageni. Kwa hivyo sasa ni lazima niende polepole, singeweza kwenda haraka, neno baada ya neno. Kwa hivyo sasa hapa, kwa sababu nyinyi ni wana, simupatiwe yote, si bwana mbali sana, situtoe sadaka na kwani mumeshimba? Ninasikia mumeshimba.